Ni siku ya Jumatano ambapo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Mirriam Wambua kutoka kanisa la ABC Wandathe akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka kama vile Mungu ameweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu kwamba Bwana amekuwezesha na amekujalia mema na hata wakati huu. Ni wakati mwema ambao tutaenda na hata kuwa pamoja katika neno la Bwana. Na tuombe. Mtakatifu na Mungu utupendaye, Mungu uishie milele, Mungu uketipo mahali pako palipotukuka, wakati huu twaja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu wewe umwema na hakika unatupenda. Tunakuomba ili mfalme ukatuzidishie na hata neema yako. Tunaomba ni kwa ajili ya neno lako likapate na hata kutupa mwanga katika maisha yetu. Uwe pamoja nasi tuendeleapo mpaka tukimaliza, chini ya uwezo wako tupate kukushukuru kwa maana wewe umwema. Kwa hayo yote tunaomba na pia tunaamini, na ni kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunakuomba. Amina. Naomba tukapate kulipata neno la Mungu ambalo tutalipata kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ni ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16, ambao tunasema ama tunasoma: ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wakati huu nataka tukapate na hata kuangalia neno la Mungu ambalo lasema put on the light for others to see, ama tuwashe taa zetu ili wenzetu wakapate kuona nuru. Na jambo la pili nataka tuseme matendo yetu mabaya yatakuwa ni jambo la kuficha na hata nuru yetu kwa wote wanaotuona. Ni vigumu kuuficha mji ulio juu ya mlima. Wanaomjua Yesu wahesabiwa kuwa nuru ya kwanza. Mji ulio kwenye nuru watu wautazama kwa umbali. Kunazo njia za kuonyesha ya kwamba umeficha na hata nuru yako. Njia ya kwanza, kunyamaza mahali unapopaswa kuongea. Nataka kukwambia kwamba utakaponyamaza mahali pale ambapo unafaa uongee, unafaa utoe sauti yako, unafaa sauti yako ifike kwa Mungu, inene ni kwa ajili ya wengine. Nataka kukwambia hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba umeficha na hata nuru yako ama nuru kwa wengine. Jambo la pili, kutembea pamoja na wenye giza, na huku bado unapotembea nao uweze kuwapa mashauri. Hivyo ni kumaanisha kwamba hakika umeficha pia nuru yako. Jambo la tatu kuonyesha kwamba umeficha na hata nuru yako ni kwamba tunapoikataa na hata nuru. Wengi ukataa nuru kuwaongoza. Kwa nini? Nuru inapoonekana watu wanaifuata. Jambo la nne, pia kuna jambo lingine kuonyesha kwamba bado unaendelea na kuficha na hata nuru yako. Jambo la nne, tunapokubali dhambi zizime nuru yetu. Hiyo ni njia lingine kuonyesha kwamba umeficha na hata nuru yako. Kunao pia njia lingine, tunaposhindwa kueleza nuru yetu kwa wengine, pia tunaonyesha kwamba hakika pia tumeficha na hata nuru yetu. Kuna jambo lingine na ndilo la mwisho, tunaposhindwa kuyachukua mahitaji ya wengine ama wenzetu, hivyo ni kumaanisha kwamba hakika pia umeficha na hata nuru yako.
Kwa hayo mambo ambayo nimeweza kuyasema hapo juu, nataka kukwambia, angalia, endapo moja limekushika, lingine limekupata, lingine umelifanya, ama umepatwa na moja au mbili. Angalia mwaka huu ambao Mungu ametuwezesha na hata kuanza, upate na hata kuyatumia. Na kama ulikuwa unaficha nuru yako kwa wenzako ama kwa wengine, hebu sasa ukapate na hata kuwasha taa ili wakapate kuona nuru. Maana Biblia imetuambia kwamba nuru yetu itakapoonekana kwa matendo yetu yakiwa mema, tutamtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Nataka kukupa mfano wa mzee mmoja ambaye yeye alikuwa na macho mawili kama vile wewe unavyo na hata macho mawili, na unaona ama unatazama popote pale. Huyo mzee aliweza kumtembelea mzee mwingine ambaye alikuwa kipofu. Alipoingia kwa nyumba yake, aliwasha taa. Sasa huyo kipofu mwenye macho alimuuliza kipofu, kwa nini uwashe taa na hauna na uoni na pia hauna haja ya nuru? Kipofu alicheka kidogo na kunyamaza. Hapo akazima taa yake na akaingia jikoni, akaleta kikombe ya chai na yai moja, na hapo aliweka vizuri juu ya meza. Hapo aliwasha taa tena. Kipofu aliongea neno lililomfanya mzee mwenye macho aliye machozi, alished tears. Alimwambia huyo kipofu sasa, yeye hakuwasha taa sababu alikuwa anataka kuona nuru, lakini kwa maana alijua huyo mzee ako na macho na yeye kwa sababu yeye anaona, anahitaji na hata mwanga au nuru. Ndio sababu aliweza na hata kuwasha hiyo na hata taa. Anahitaji nuru, maana yeye si kipofu kama yeye. Kipofu alizidi kumuuliza maswali. Akaanza na swali la kwanza: ni mara ngapi uliwazimia wengine taa na ukawanyima nafasi kuona nuru eti kwa sababu hauna haja? Huyo kipofu aliuliza hiyo swali kwa mwenye macho. Nasi naomba tujiulize, ni mara ngapi tumezima taa kwa wengine wasione wanapokuwa gizani? Jiulize tena, mbona una pesa kwa akaunti yako na mtoto wa ndugu yako au wa jirani yako anatembea miguu tupu? Hilo ni swali unaoweza na hata kujiuliza, kwa maana ninajua tumebarikiwa tofauti. Unaweza kuwa na kitu, ninaweza kosa. Sisemi eti umpatie tu bure, lakini angalia ni jambo gani unaweza kumsaidia. Unapomsaidia hakika unamwashia taa. Mbona una sanduku lililojaa nguo na huko unawajua watoto mahali wanaotembea uchi? Mbona usiwaashie hiyo taa? Mbona usiwashe taa ndio wakapate na hata kuona nuru, ndiposa wakapate kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni? Mbona umepata nafasi ya kazi mahali na umewanyima wengine eti kwa sababu wewe huyo mtu si wa jamii yako, wa ukoo wako, au ni mtu ambaye hamjuani? Nataka kukuambia mwaka huu Mungu wetu anataka kutupatia neno hili la kuwa nuru ya ulimwengu, tukapate na hata kuwa nuru ni kwa ajili ya wengine ama kwa ajili ya wenzetu. Pendwa mtazamaji, hayo maswali yote yanatoshana na kuzima taa za wengine. Ni vema kumpendeza muumba wako, naye ni Mungu. Mwaka huu na kuomba upate kuwasha taa, wengine wakapate kuona nuru, hata kama si wa ukoo wako. Kumbuka, mimi na wewe tu nuru ya ulimwengu. Washa taa hata kama ulijaribiwa kuzima. Bwana Yesu nataka akapate na hata kukupatia mwanga katika moyo wako, ili ukapate kuona kunao haja ya kuwasha taa. Kuna mambo mengi, wacha tu hayo nimeweza kuyasema hapo. Pengine kwa kijiji chako unaona mengine na bado unaona hujafanya. Nataka kukuambia Mwaka huu guza mwingine kwa kumwangazia, kwa kumwashia taa, kwa sababu huyo Mungu anakupenda. Nataka kukwambia kwamba utakapowasha taa ya mwenzako, wakati yako itakapozima, utafanya kazi nyingi kuenda na hata kuangalia yako itawaka namna gani. Utaenda tu kwake na mara moja, naamini ya kwamba utaenda pale na utamwambia niashie hii yangu, maana kesho si yetu, leo ndio yetu, kesho ni ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, angalia ni jinsi gani unavyoweza kuwasha taa ni kwa ajili na hata ya wenzako. Hivyo ni kumaanisha kwamba huyo Mungu ambaye anatupenda hivyo na anatujali, anataka mwaka huu tukapate kuwa nuru ya ulimwengu. Unaweza kuwa nuru ya mboma, unaweza kuwa nuru ya kijiji, unaweza kuwa nuru ya mahali kwa ile kambani ama ile kambani unafanya kazi. Nataka kuambia unaweza kuwa nuru, unaweza badilisha mambo, na baraka zitakapokuwa, hakika utakuwa wa kwanza kuonja utamu wa baraka. Pendwa mtazamaji, washa taa hata kama rafiki yako hakutaki, muashie taa na Mungu aliye juu mbinguni atakuona. Tumeambiwa na neno la kwamba tutakapofanya matendo mema, hakika huyo Mungu wetu aliye juu mbinguni atatukuzwa kupitia kwa matendo yako. Guza mwingine kwa kumwashia taa na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana na alibariki neno lako. Amina. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa maana umetukumbusha mwaka huu tukapate kuwa nuru ya ulimwengu. Yesu, ninakuomba ili ukapate kuwasaidia watumishi wako wakapate kuwa nuru mahali popote, na kwa maana unawapenda, kaa pamoja na wao wote, walinde watazamaji, tulinde zote, uenende pamoja nasi hadi mpaka tutakapoona mwisho wa mwaka huu tukusifu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunakuomba. Amina.
Kuwa nuru ya ulimwengu. Alafu tumeweza na kujua ya kwamba tunapaswa kuwasha taa ili wengine wakaweza na kuona nuru ama mwangaza. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Je, wewe umekuwa nuru ama umekuwa mwangaza wakati ambapo uliweza na kuokolewa? Yaani nuru yako inafaa na kuonekana, mwangaza unafaa na kuonekana kupitia kwa matendo yetu. Na tumeweza na kujua ya kwamba ya kuwa matendo yetu yanaweza hata na kuficha nuru. Nuru itaweza na kuonekana kupitia matendo yetu. Matendo yetu yakiwa mema, nuru inaonekana kila wakati. Nuru inamlikia hata na wengine. Wanakuangalia, wanasema hivi, kweli kuokoka ni kuzuri. Maana huyu tukimwangalia mambo yake yako sawa. Kupitia kwa maongezi yake, kupitia kwa matendo yake, vile ambavyo hata anatembea, huyu mwangaza, nuru inaonekana. Hata ile kanisa ambalo huwa anaenda, mimi ninaweza na kuenda, maana nimemwangalia kwa matendo yake yako sawa. Je, huyu ni mtu ambaye nuru yake imeangaza na anaonekana kila mahali. Lakini kwa wengine wameweza na kufunika ile taa na matendo yao. Maana ukiangaliwa kwa maongezi yako unaweza kutamka tu kwamba umeokolewa. Unaweza kutoa ushuhuda mkubwa sana. Unaweza kushuhudia watu wengi kwa masaa mengi, lakini matendo yako yakiangaliwa, watu yani wanaendelea kusema ya kwamba hapana, kama kanisa ni ile ya fulani, kama kuenda kanisani ni kule kwa huyu mama, alafu akona hata title kubwa kwa hilo kanisa, sioni maana ya kuenda. Maana umeweza na kufunika ile taa, matendo yako yanakataa kabisa wewe uwe ukiwa nuru, ama yani ukijitamka kwamba wewe ni nuru. Je, matendo yako yanaonyeshana kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu ama uko namna gani? Matendo yako yanakukataa kuwa nuru ama yanakubali kuwa wewe ni nuru Ya ulimwengu. Angalia huu mwaka, kama kuna mahali ambapo uliweza na kuteleza, kama kuna mahali ambapo unajiangalia unaona ya kwamba sijamlikia wale wengine vizuri. Ni kweli kabisa huwa naenda kanisa, lakini matendo yangu yanakataana na mimi kabisa. Angalia, rudi katika njia iliyo sawa, rudi hapo ili ukaweze na kumulikia na wengine wakaweze na kukufuata, na pia wakaweze kuona ya kwamba kuna haja ya kuweza na kwenda kanisani na pia kuweza na kuokolewa. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe, na kwa yale yote ambayo utakuwa unayatekeleza kwa siku ya leo, Mungu akulinde na neema yake ikutoshe. Shalom.